Moja kwa moja tunaanza na uzinduzi wa mradi wa mwendo wa haraka ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa muda wa siku 5 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kumpa taarifa ya matumizi ya shilingi bilioni 5.8 zilizotolewa na kampuni ya Simon Group inayomiliki asilimia 51 za uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka.
Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka katika kituo cha gerezani jijini Dar es Salaam, Rais Dr. Magufuli ametoa maelekezo kwa wizara zinazosimamia mradi pamoja na watendaji wa mradi huo kumpatia taarifa za faida au hasara ambazo serikali imepata ili kupata tathmini halisi ya mradi. Mwandishi wetu Edward Kondera anatuarifu zaidi.
Rais Dr. John Magufuli amezindua rasmi awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam UDART uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 400 unaotekelezwa kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari. Wakizungumza kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema jitihada za kuondoa msongamano wa magari zinaendelea, huku mtendaji mkuu wa TANROADS Crispinus Ako na mtendaji mkuu wa DART Profesa Ronald Rwakatare wakizungumzia mradi huo.
Tunaendelea kufanya majadiliano mazuri kuhakikisha kwamba madereva wa malori na malori yanafanya kazi kwa muda wa usiku. Tuko na mazungumzo na watu wa TRA ili waje wachukue mzigo usiku, wasafiri usiku na tuweze kupunguza msongamano kwa malori.
Katika awamu ya kwanza yenye jumla ya urefu wa kilomita 21.4 ambayo ujenzi wake umekamilika, imehusisha ujenzi wa barabara kutoka Kimara hadi Kivukoni, Faya hadi Kariakoo na Magomeni hadi Moroko.
Mapato katika mwezi wa kwanza mwezi Mei ilianza kwa milioni 882 na kufikia mwezi Disemba mapato kwa mwezi yamefikia bilioni 3.39.
Naye waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akagusia miradi ya mabasi yaendayo haraka inayosubiri kutekelezwa.
Awamu ya pili ya mradi wa BRT utahusisha ujenzi wa flyovers katika makutano ya Chang'ombe na Uhasibu. Awamu ya tatu ya mradi huu yenye urefu wa kilomita 23.6 itahusisha barabara Nyerere, Uhuru, Bibi Titi na Azikiwe kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Gongo la Mboto. Awamu ya nne ya BRT yenye urefu wa kilomita 25.9 itahusisha barabara za Bagamoyo, Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Sam Nujoma ambapo itatoka katikati ya jiji hadi Tegeta.
Akizungumza mbele ya hadhara iliyohudhuria uzinduzi wa mradi huo, mgeni rasmi Rais Dr. John Magufuli amesema mradi umekuwa na msaada kwa wananchi, huku akitoa siku 5 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kumpa taarifa ya matumizi ya shilingi bilioni 5.8 zilizotolewa na kampuni ya Simon Group za hisa 51 inazomiliki katika mradi huo.
Niwaombe katika fedha hizi za ambazo ni asilimia 51 ambazo wanaendelea kubishana nazo, watoe majibu ndani ya siku 5 namna gani watazitumia. Wasipofanya hivyo, nitamwagiza waziri wa TAMISEMI tuamue kwa niaba yao.
Rais Magufuli pia akataka kufahamu faida au hasara zitokanazo na mradi.
Nilitaka nijue kwamba katika fedha hizo kama zipo zilizopatikana za faida ya mradi huu, basi leo ningetoa maagizo kwamba kule Kimara pajengwe kituo kingine kikubwa cha parking ya magari, kwa sababu wapo watu wanaotoka na magari yao kule, wanapofika Kimara wanataka waende magari ya kwenda haraka.
Rais Magufuli akatoa pia maelekezo ili mradi huo uwe na tija.
Bila tatizo la Ubungo kutatuliwa, hauwezi ukawa mradi wa kwenda haraka. Interchange ile itakachopojengwa itakuwa na ghorofa 3, nyingine chini, nyingine katikati, nyingine juu. Ningependa watu wasikae kwa muda mrefu kwenye vituo. Nitapanga siku moja tu nitavamia na mimi nitaingia humu humu hata nikiwa nimevaa kanzu.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka unaarifiwa kusafirisha watu 200,000 kila siku na kufanya kuwa kati ya miradi itakayosafirisha watu wengi zaidi mara baada ya kukamilika kwa awamu 5 zilizosalia. Edward Kondela, TBC.
Dar es Salaam.